Kajala amefunguka mazito kuhusiana na mahusiano yaliyopita ya kwake na Harmonize, lakini Paula naye pia ameelezea jinsi ambavyo Vanny Boy Rayvanny alivyokuwa akiishi naye. Familia hii bwana, sasa hivi ina furaha kubwa sana kwa sababu wote hawa walikuwa ni wapenzi, lakini sasa hivi wamekutana na mapenzi mapya na wanaendelea na mitikasi mingine ya kimaisha. Life goes on, sio? Sasa mimi nikwambie tu kabla sijakupa update hii mpya inayozidi kuwa kali na kwenda viral huko Instagram, basi gusa maandishi mekundu hapo chini yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari kama hizi kila siku. Umbea wote utaupata hapa. Cha kufanya wewe ni kuweza kujiunga nasi hapa hapa kwa kusubscribe, lakini pia usisahau kushare video hii kwa wadau mbalimbali, lakini pia tutakupa nafasi utoe komenti yako hapo chini baada ya kukupa habari hii nzito kutoka kwake Kajala. Bwana Kajala leo alikuwa live kabisa akiongea mengi sana na wadau wake na vipenzi na mashabiki wake wote. Katika maswali ambayo ameweza kuyajibu leo vizuri ni kuhusiana na mahusiano yake na Harmonize. Mahusiano yake na Harmonize yalivunjika mara baada tu kwanza ilipoweza kuvujishwa Harmonize alivyotaka kutembea na Paula, Paula akachomoa. Ni kitu ambacho kilimuumiza sana Kajala, lakini pia alishit na kuachana nacho, lakini mwisho baadaye tuliona kama alimsamehe hivi, japokuwa bado alikuwa na madukuduku. Baadaye tena tukaona hawa watu wameachana mazima. Sababu kubwa haikuelezwa moja kwa moja, lakini kila mmoja alikuwa akizungumza kivyake. Harmonize alikuwa akijitetea na kudai kwamba alimpa kila kitu, alimpa maisha mazuri, alimsaidia yeye na familia yake, lakini bado alimtupa na kumwona yeye hafai kutokana na tamaa za kidunia, lakini pia na kutoweza kusamehe. Na yeye Kajala akafunguka kwamba Harmonize alikuwa akimchiti, lakini pia akimfanyia matukio mazito ambayo yeye mwenyewe binafsi alikuwa akimuumiza sana, na hakutamani wala kutarajia kuona matukio haya yakiendelea kila siku, na ndio maana akaamua aachie kamba, ajitazamie sehemu nyingine ambapo atapendwa na maisha yake mengine ataendelea. Of course mahusiano ya Kajala sasa hivi hayapo public, ana mahusiano yake mwenyewe ambayo ameyaweka katika vifungu vya mabano, hataki tena kuyaweka wazi mahusiano yake.